Na hivyo ahadi ile ikumbuke, Makristo watatokea, na hawa Makristo watafanya mambo mengi ya kuigiza igiza, igiza igiza. Kule Kenya, nilikaa Kenya miaka 9. Wakati fulani vyombo vya habari vikatoa habari ya kwamba baadhi yetu wahubiri tunafanya uongo. Mama mmoja alilipwa ili maombi yatakapofanyika aseme amepona. Sasa sijui akakosana nini, hakulipwa ile pesa. Mama akaenda kwa vyombo vya habari, siri katoka hadharani. Waliniambia watanilipa, na kweli nilipokuwa pale nikajifanya kama ni kilema. Nilipoombewa nikapona. Sasa niliporudi kuchukua pesa, mpaka leo hawajanipa. Mambo yakatoka. Tusifanye uongo, tusifanye uongo. Litatokea miujiza ambayo ni ya kuigiza, mengine yatakuwa kama kwamba ni kweli, ni ishara. Biblia inasema watasababisha hata moto utoke juu mbinguni, ukadhani ni kweli. Watatokea wa uongo. Sasa utafanyaje ili ujue ya kwamba huyu anayekuja ni Yesu Kristo, usije ukarukia ufalme mwingine? Hilo nalo Yesu hakutuacha. Japokuwa waigizaji wapo ni wengi, lakini kuna alama hizi naomba uzikumbuke siku zote za maisha yako, kwa sababu siku moja hivi karibuni Yesu atakuja. Yeye si mwanasiasa akasema uongo. Yeye si mwanadamu akakupaka tu matope kwa ulimi wake, lakini asimaanishe anachokisema. Yeye ni kweli, alichokisema kitakuwa. Inaweza ikawa kwenye kizazi chetu hiki na wengine wetu tukamwona akija tukiwa hai. Inaweza ikawa sitakuwa hai, lakini siku moja kama alivyosema, naja upesi, atakuja huyu Bwana wako Kristo. Hivi Kristo amerudi au la? Biblia inafundisha kuhusu marejeo ya Yesu Kristo ambayo ndio nataka uiangalie kidogo, ili usije ukadanganywa na ukachukuliwa mzuka kwa udanganyifu utakaotokea kwa wakati huo wa kuja kwa Yesu Kristo. Katika Mathayo sura 24 mstari wa 26 anasema, basi wakiwaambia Yesu yuko jangwani, msitoke mkaenda huko, yumo nyumbani, msisadiki. Kwa nini? Kwa sababu kuna vigezo vilivyo wazi kabisa katika neno la Mungu linavyoonyesha jinsi Yesu atakavyokuja, na amekueleza mapema ili hata vitakapotokea kisiwepo chochote cha kukukengeusha, visiwepo. Kwa sababu leo hii wanapotokea ya kwamba Yesu ametokea mahali fulani, utashangaa watu wanamiminika kama nini. Unajua tulikuwa na yule mzee wa kikombe, mnamkumbuka? Ndivyo itakuwa mambo kama yale. Sijasema mzee wa kikombe alisema yeye ni Yesu, lakini kwa sababu ya tabu na magonjwa mengi ambayo shetani amepatia watu, akiibuka mtu mahali fulani aseme mimi ni Yesu, utakuta watu wanamiminika kama mtu. Ambao mmemchagua Yesu, anasema hivi, mwanangu, usije kudanganyika, nitakupa vigezo vitakusaidia na utajua huyu ndiye au huyu siye. Mathayo 24 mstari wa 24 anasema, wapate kupoteza kama yamkini hata walio wateule. Wakileta huo uongo, wanataka waangushe hata wale ambao wamejaribu kusimama imara, lakini wanataka nao wapige ngwala wapate kuanguka. Angalia, yafahamu maandiko, fahamu Mungu anachosema katika maandiko. Ndio maana nawaambia katika mikutano kama hii ya kwamba usitegemee mambo tunayoyasema hapa. Nenda katika Biblia, tafuta, uwe na Biblia yako binafsi. Kila kinachosemwa kitafute kwenye neno la Mungu. Kama hakipo au kimepindishwa, wewe simama na Mungu. Hujakosea unaposimama na Mungu, hutakosea hata siku moja. Lakini vinginevyo tutayumbishwa na pepo ni kali na ni nyingi. Ninakumbuka mchungaji mmoja Jones kule Marekani ya Kaskazini, wengine mtakumbuka kisa hiki miaka ya zamani. Alihubiri sana kutoka kwenye Biblia, lakini baadaye akawaambia watu wake, Mungu ameniambia inabidi twende mahali fulani tutakapokaa tusipate bughudha, tumngojee Yesu arudi kwa mara ya pili. Na wao kwa sababu walikuwa wanamwamini wao bila kuangalia neno la Mungu, wakaondoka Marekani ya Kaskazini, watu 900 na kitu, karibu 1000. Wakaenda kule Amerika ya Kusini, sehemu ya kaskazini, wakachukua shamba kubwa, wakanunua, wakapiga kambi pale. Wakawa wanalima, wanakula, na mambo yaliyokuwa yakifanyika. Aliondoka Marekani ya Kaskazini kwa sababu ya uvunjaji wa sheria katika masuala fulani, sitaeleza hapa.
Na hivyo akijua ya kwamba atakamatwa, akawaambia waumini wake, angalia, Yesu amenionyesha ya kwamba twende tukamgoje. Kule kwenye kambi mambo yaliyokuwa yakifanyika ni ya kishenzi, kwa jina la Yesu, ya kishenzi. Serikali ikatuma wapelelezi, akajua wapelelezi wamekuja kusanya habari, akajua hata na tarehe ambayo serikali imetuma vyombo vya dola kuja kuvamia kambi kuokoa maisha ya watu. Mchungaji Jones alipofahamu hilo, siku moja akatoka akawaita wote asubuhi, akawaambia, Yesu amenitokea jana usiku, ameniambia hivi, wote tulale tumgoje atufufue siku atakapokuja. Wakati anazungumza huko hivyo, alikuwa anachemsha mapipa ya sumu. Walipomaliza akaomba, akawaambia tupange mstari mmoja baada ya mwingine, kikombe anakunywa, anafika anadondoka, kunywa, anadondoka. Polisi wakifika, zaidi ya watu 900 wamekufa kwa cyanide. Kuna uongo. Maandiko yanasema amelaaniwa anayemtegemea na kumtumainia mwanadamu. Ana heri na usalama yule ambaye tumaini lake ameliweka katika Bwana kupitia katika neno lake. Msingi wako wa kusimama kwao si mchungaji Mbwana, padri fulani au askofu yeyote, sio shehe hata kidogo. Msingi wako na uwe neno la Mungu na Mungu peke yake. Hapo una usalama. La sivyo pepo zitakuja nyingi zitakazo ku. Kwa hivyo Biblia na iwe mwongozo wako, uipende sana, uipende sana. Mimi huwa hii naita barua ya mpenzi. Unajua wale tuliooa mnafahamu tulipokuwa tunapokea zile barua za mpenzi. Barua ya mpenzi ikija, hata kama kuna shughuli, unaendelea na shughuli kweli? Utatafuta kama huku utaona watakuchezea, unakwenda chooni, unajifungia mpaka ujue panaandikwa nini. Ukitoka mle unatabasamu, alafu unarudi tena baadaye. Barua ya mpenzi. Hii ni barua ya mpenzi kuliko mpenzi uliyewahi kumpata. Ipende, ithamini, usichukue ukaiweka kwenye kabati, baadaye ukienda kanisani au mahali ndio unaipangusa alafu unakwenda. Haina uchawi. Usifanye kama kibuyu cheusi. Lile neno lina nguvu. Nitaiandika sheria yangu. Mnakumbuka jana tulisema Mungu alisema nitaandika sheria yangu katika mioyo yao ili wathibitike katika imani, wawe imara, wasitingishwe pepo zinapokuja. Hawa wawe wanamtegemea Mungu na kusimama pamoja na Mungu. Kwa hivyo Biblia inatuambia nini kuhusu kurudi kwa Kristo kwa mara ya pili? Kwa haraka. Kwanza, ujio wake utaonekana kwa wazi kila mahali. Ukisoma Biblia, ujio wa Yesu Kristo si wa siri siri hata kidogo. Wasomi wa Biblia, kuna fungu tumelichukua katika Biblia tukasema Yesu atakuja, atanyakua mmoja hapa muibe, halafu anyakue mwingine, msijue. Sivyo Yesu atakavyokuja, sicho alichokuwa akikisema. Unapochukua fungu usilitoe katika mfumo wake, utapotea. Angalia chote kinavyofundishwa katika Biblia, ndipo utapata fundisho la Mungu katika Biblia. Ujio wa Yesu Kristo utakuwa wa wazi. Anasema katika Mathayo 24 mstari wa 27, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu. Haleluya! Kwa hivyo hakuna wa kumwambia hey, tazama Yesu anakuja. Umeme ukipiga, ngurumo zile zikitoka, mtu anajua, anasema umeme huo ulikuwa hapo. Kwa hivyo litakuwa tukio la wazi, kila jicho. Katika Ufunuo 1 mstari wa 7 anasema tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litafanya nini? Kila jicho litamuona, kila jicho litamuona. Ni neno la Mungu ndilo linalosema. Kuna wengine wanalitilia mashaka kwa sababu anasema mbona tufe letu ni la mduara? Ikiwa ataijia huku hawa wa huku watamuona. Hilo sio tatizo lako, ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Na hivyo wewe unachoona hakiwezekani, hakuna kisichowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo mwachie kwa miujiza yake na maajabu yake atakavyofanya hivyo. Lakini anasema kila jicho litamuona.
Mathayo 24 mstari wa 30 anasema, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu na ya mbinguni na nguvu na utukufu mwingi. Utukufu mwingi unaonekana. Ndivyo atakavyokuja. Yesu anakuja tena, na wale mnaojiandaa mtamuona tena. Kuna watakaomuona ili wampokee, kuna watakaomuona na ule utukufu wake utakuwa utisho, watakimbia. Wewe sijui utakuwa mmoja wa wapi. Katika jambo la pili ni kwamba ujio wake utaandamana na matukio makubwa na sauti kubwa. Matukio hayo yameelezwa katika Biblia. Ufunuo 16 mstari wa 18 mpaka 20 anasema, pakawa na umeme na sauti ya radi, na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile. Kila kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana tena. Huo msukosuko lazima uwe msukosuko mzito mzito. Kwenye vipimo vya Richter scale ambavyo ni vya tetemeko, namba 7 ndiyo ya juu sana. Naamini hii itakuwa zaidi ya namba 7. Ikiwa visiwa vitahama, milima itakuwa tambarare. Ni msukosuko kabisa mkali utakaotokea, ambao tetemeko likiwa kwenye namba 7 tu kwa kweli inatisha. Mimi niliona video nilitumiwa kule South America, nafikiri mwaka jana, tetemeko likitokea, watu wamesimama barabarani, unaona magorofa yanaanguka tap. Watu pale walipo wanatetemeka, kwingine ardhi inafunguka. Unasema, Mungu wangu, hizi nguvu za asilia zina mambo ya ajabu, lakini Mungu mwenyewe atakapokuwa anasababisha ya namna hiyo, msukosuko mkubwa. Lakini hayo ni kuwasaidia walio hata wateule wasije wakadanganywa. Waliokufa katika Kristo, tukio lingine, watafufuliwa kwanza. Hapo nasikia kama kupiga vigelegele, kwa sababu huenda nitamuona baba yangu. Huenda ukamwona mtoto wako uliyempoteza. Ndio, huenda ukamwona yule ambaye ikiwa alichagua, huenda ukamwona. Ufufuo makaburi yatafunguka kwa mlio wa parapanda. Tutakuja kulizungumza hilo baadaye. Ufunuo 16 mstari wa 18 mpaka 20. Pakawa na umeme na sauti ya radi, palikuwa na tetemeko la nchi kubwa ambalo tangu wanadamu. Ndio, samahani nilirudi nyuma. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 16, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko. Kwa hivyo atakuwa na mwaliko wa malaika na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafanya nini? Watafufuliwa. Kwa hivyo anapokuja, anakuja na utukufu wake, anakuja na utukufu wa malaika, na wafu watafufuliwa. Kutakuwa na tetemeko kubwa, ni matukio makubwa makubwa yatakayoandamana na kuja kwa Yesu Kristo. Katika sasa, wapendwa, inabidi sasa nichague na wewe uchague. Je, utashiriki furaha ya kukutana naye anapokuja, au utashiriki uchungu wa kumwona huyu ajapo? Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 51 mpaka 53 anasema, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote. Kuna mmoja anasema amina? Hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Manake ipo parapanda ya mwisho itapigwa kwa neno la Mungu, kwa agizo la Mungu. Na parapanda ile itakapopigwa, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maisha mapya si maisha mapya, maisha hatimaye, maisha yanakuja. Ndiyo, boresha maisha yako hapa, lakini hayatafikia maisha yanayokuja. Jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, hata mguso hujawahi kuugusa. Tutabadilika, kufumba na kufumbua. Haitakuwa kama anatengeneza vinyago tena ya kwamba achukue vidongo aweke viraka hapa na pale na pale. La, kwa uwezo wa Mungu, kwa tamko lake, kufumba na kufumbua, mwili wangu huu na makovu yake yote yatapita. Haleluya! Madhaifu niliyo nayo yatapita milele na milele, nitarejeshwa tena katika sura kamili ya Mungu. Naomba Mungu nisaidie, kisinizuie chochote, na nafahamu ni ombi lako bila shaka msikilizaji.
Kisikuzuie chochote, maana Yesu yuko tayari kwa ajili yako. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokufanya nini jamani? Kutokuharibika. Nao huu wa kufa uvae kutokufanya nini? Kutokufa. Maana maisha hatimaye yanakuja, maana Mwokozi wako aliyekufia anakujua kabisa. Ndio maana Paulo anasema katika Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 20 mpaka 21, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo atakaye ubadili mwili wetu na unyonge upate kufanana na mwili wake na utukufu wake. Inapendeza kiasi gani? Inafurahisha kiasi gani? Mungu anitengeneze, hakuna magonjwa tena, hakuna dhiki tena. Nitaonekana katika muonekano wa Yesu. Lakini Yesu anakuja, wapendwa. Siku moja alipomaliza kazi akapaa taratibu, akiwa anaondoka, wanafunzi wanasikitika, hivi kweli unaondoka? Hivi kweli unaondoka? Hivi kweli unaondoka? Malaika wa Bwana akatoka. Walipokuwa wakitazama macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama mbele yao, karibu nao, wenye nguo nyeupe. Malaika kutoka mbinguni wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake. Kwa sababu walimuona akienda, tutamuona akirudi. Ni zamu yetu kumuona akirudi. Huyu Yesu atakuja na utukufu mwingi. Hapa atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja nao, ataongozana na maelfu na maelfu ya malaika kwa utukufu wao, lakini kwa utukufu wa Yesu Kristo vile vile. Ndivyo maandiko yanavyosema, tena zaidi ya hiki ninachokisema. Kwa hivyo siku moja tutaona hili katika Ufunuo sura ya 6 mstari wa 14 na 17. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa uliokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemadari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba, wakiambia milima na miamba, tuangukieni tusitiri mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira yake, kwa sababu tulimkataa, hatukumchagua, na sasa anakuja, hatuwezi kustahimili utukufu wake, hatuko tayari. Miamba, milima tufunike. Ninajaribu kupiga picha hivi, ni mimi nitakaye kuwa nikikimbia baada ya kuhubiri hivi, ninasema miamba nifunike, miamba nifunike. Hivi ni wewe utakaye kuwa ukikimbia baada ya kusikia hii kweli Mungu ameifunua kwako katika maisha yako? Ni wewe kweli utakaye kimbia hivi? Ukikimbia utajisikiaje? Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Hakuna kitu muhimu kabisa isipokuwa kurudi kwa Kristo. Sasa jiwe lije. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Leo hii amua. Kuna siku moja tutaona kawingu upande wa mashariki, kadogo kama ngumi, katashuka kakiwa kakubwa kakubwa kakubwa. Kumbe halikuwa wingu, lilikuwa wingu la malaika limembeba Mwokozi. Nitasimama au nitakimbia kwa miamba? Chagua leo. Vivuli vitatoweka. Yeye ajaye ni mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, jina lake limeandikwa katika paja lake, Yohana aliona. Utakimbia au utasimama? Je, uko tayari kwa kurudi kwa Kristo kwa mara ya pili? Waimbaji wanapokuja, naomba jiulize, uko tayari kwa kurudi kwa Kristo kwa mara ya pili? Usisikilize tu wimbo, tafakari ndani ya moyo wako, kwa sababu msikilizaji, na kuomba, wimbo huu ni wito kwa maisha yako. Kuna kitu kinakuja na watakionyesha kitakavyokuwa. Chagua ya kwamba utaitafuta hiyo raha au unaikataa hiyo raha.
Unakaribia wakati wa kuja kwa Yesu, atawachukua watu wake nyumbani juu. Tunaiona mishale ya nuru inayopenya giza.
Na mishale ya nuru ya ufufuo. Furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi. Yesu anaporudi, rudi, Yesu anaporudi.
Furaha na raha tutapata,
Yesu anaporudi.
Yesu anakuja, je, uko
Je, uko tayari kumlaki Mwokozi mawinguni juu, tukiwa washindi toka duniani, kuishi milele mbinguni juu.
tukiwa
Ni nyimbo za tafakari, medley hiyo. Kuna furaha, lakini hakuna furaha bila uamuzi. Na kuuliza kwa dhati ya moyoni, ndugu msikilizaji, uchaguzi wako ni nini? Je, unadhani haya tunayofanya hapa ni ya kuigiza, yasistahili tafakari yako? Unadhani Mungu anapokufunulia haya ni kwa ajili ya kupoteza wakati wako? Tafakari sana, kwa sababu Mungu hata sasa yuko kwenye moyo wako. Ni Mungu wa pekee, huwa anabembeleza. Mimi huwa sijui kubembeleza, yeye anabembeleza. Ni Mungu anayeshuka ingie maishani mwako. Ni nini cha ziada unachotaka kwake akushawishi ya kwamba nimekupenda? Mimi nimetoa maisha yangu kwa Yesu, nimemwambia Yesu hivi, usiniache, usiniache, usiniache Mungu wangu, usiniache. Mimi ni mwanadamu, ni dhaifu, ninaweza nikashindwa hapa na pale. Usinitupe, usinitupe Mungu wangu, usinitupe. Nikumbatie katika viganja vyako. Hata wakati mwingine kama nataka kuponyoka, nishike, nishike mkono, usiniachie. Natamani niwepo, na kwa sababu nitakuwepo, nisikimbie. Niseme hivi, huyu ndiye Mwokozi niliyekuwa nimemngojea. Na mpendwa, tuko kwenye mikutano hii ya maisha hatimaye, na huenda una shauku hiyo ya kweli moyoni mwako. Kwa nini ikiwa ni shauku yako usisimame pamoja nami? Simama pamoja nami. Na unaposimama pamoja nami, tafakari moyoni unachomwambia Mungu ni nini? Nini unachojisikia sasa hivi? Umwambie Mungu, kwa sababu hii ni kweli ya neno lako. Umenitafuta miaka mingi, umenitafuta. Kwenye mikutano hii ya maisha hatimaye umenipata. Nimesikia, nimeona, nimegusa kwa sababu umenigusa. Uhakika wa neno lako ni thabiti mikononi mwangu, ninaliona maishani mwangu. Nisaidie Mungu wangu, nisaidie. Jioni hii ya leo, wale wanaobatizwa, ikiwa mko hapa, nawaomba niwakaribishe hapa mbele. Kesho tutakuwa na sherehe ya ubatizo, tutaunganika na wengine kesho. Lakini wale mlioko hapa, tembea tu, njoo hapa mbele. Wakati huu tutakuwa na maombi. Lakini nataka pia niwaombe, Ikiwa katika mazungumzo ya siri na Mungu wako, ndugu mtazamaji, umefika mahali ambapo unasikia nguvu nyingi zikikusukuma moyoni mwako ya kwamba toa maisha yako kwa Yesu, fanya uamuzi sasa hivi ubatizwe. Nataka nikwambie hiyo sauti ni ya Mungu. Hiyo sauti ni ya Roho wa Mungu. Itakuwepo sauti itakwambia ngoja kwanza, itakwambia la. Lakini narudia tena, ni salama kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hivyo hapo ulipo, toa maisha yako kwa Yesu. Furaha yako na maisha hatimaye ni kwa Yesu. Kwa hivyo hapa kwenye mkutano na kwenye vituo, wale ambao mnataka kutoa maisha yenu kwa Yesu, unasema ee Yesu nipokee, ee Yesu niandae. Nilikuwa sijabatizwa, nitabatizwa. Nilikuwa nimerudi nyuma nikaacha hata ile kweli niliyoifahamu nikacheza cheza nayo, lakini sasa inatosha. Kama wengine walivyofanya uamuzi wanarudi, basi ninakualika uje hapa mbele kwa maombi. Njoo tu, usiogope, usihofu lolote. Wale wanaobatizwa, wale wanaotoa maisha yao kwa Yesu, njoo. Mungu akubariki. Ikiwa hata mko kule nje, tutawangoja. Hili ni ombi lako. Mungu akubariki mpendwa. Mungu akubariki. Hili ni ombi lako, hili ni kwa ajili yako. Mikutano hii huenda Bwana aliiweka kwa ajili yako, na saa ya wokovu wako ni sasa. Kwa hivyo usije ukaahirisha, njoo tu kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Mungu akubariki dada, Mungu akubariki dada. Njoo. Wale mlioko nje, najua ya kwamba mnatafuta njia ya kuja, njoo tu na wengine watawaongoza wakiwasaidia kuja hapa. Kuna uoga fulani utaingia ndani ya maisha yako sasa hivi. Nimeifanya kazi hii ya miaka mingi, ninafahamu kinachoendelea ndani ya moyo wako. Kata kamba zinazokufunga, mruhusu Yesu akuponye. Mungu akuepishie balaa ambazo zinakuja maishani mwako. Bwana auhakikishe wokovu wako katika saa hii. Pale nyumbani mahali ulipo, Bwana yuko mahali hapo. Japokuwa mimi sikuoni, Mungu anakuona. Unapotoa maisha yako, Bwana anakupokea. Bwana anayo furaha iliyo kamili. Bwana yuko tayari kwa ajili yako pale kwenye vituo Guta. Na wasalimu tena kwa jina la Bwana, japokuwa wamebatizwa, lakini watabatizwa wengine wengi. Njoo kwa Yesu, Bwana anakungoja kule Iganzo, kule Dar es Salaam, hata kule Uarabuni mpendwa, unapotusikiliza, na kule Marekani. Mwito huu ni wa Yesu kwa ajili yako. Kwa hivyo usifanye mgumu moyo wako, toa maisha yako kwa ajili ya Yesu, kwa sababu amekuja leo kwa ajili yako. Alifika kwa Zakayo akamwambia Zakayo, shuka chini ya mti, nitaingia nyumbani kwako. Na alipofika nyumbani akamwambia Zakayo, wokovu umekuja kwako, usiukatae. Nyosha mkono wako upokee. Na viongozi hapo kwenye kituo watakuwa wakikusaidia. Pale nyumbani pata mmoja atakaye kusaidia. Tuko tayari kukujenga na kukuimarisha na kuchukua mkono wako tuushikanishe na huo mkono wa Yesu unaouona, unaokusonda na kuutoa kwa ajili yako. Yeye ni Mungu wako na amefanya yote anayohitaji kuyafanya. Wokovu wako uwe ni hakika. Kwa hivyo maisha yako yaweke mikononi mwa Bwana. Binti, dada, kaka, mnaotoa maisha kwa Yesu, ninafahamu ya kwamba ni pambano linalokuwa moyoni mwako, lakini kuondoa aibu ili mtamke hadharani ya kwamba Yesu ndiye jemedari wenu, Yesu anawapokea. Na Bwana atawashika mkono, atatembea nanyi, msiwe na wasiwasi. Shetani ataleta majaribu nyakati zingine, mwambieni mmeshinda kwa jina la Yesu. Na hayo yanayoleta majaribu yatakuwa tu makanyagio ya kuwapandisha juu zaidi, na shetani atawakimbia. Tuombe. E Baba, umetupatia vionjo vitamu mno, vizuri mno, zaidi ya kifo. Kifo chako kilitosha, lakini bado umetupatia uzima wa milele. Unarudi tena kutuchukua. Sijaona upendo wa namna hii, wala siwezi kuelewa. Lakini asante kunipenda na asante kumpenda msikilizaji. Jioni hii ya leo, asante kuwapenda hawa waliosimama, walioketi pia labda majumbani, ambao wanasema mimi nimetoa moyo wangu kweli kweli kwa Yesu. Wapokee jioni hii, wakumbatie na upendo wako, na hata kama ni machozi ya furaha yanayotoka kwa sababu damu haikumwagika kwa hasara. Wapo watu wanakubali matone yale yawadondokee jioni hii ya leo, basi watakase, Waondolee mizigo yote inayowasonga na kuwasumbua, waweke huru kwa jina la Yesu. Maombi yaliyomo katika mioyo yao na kule kujidhili kuliko ndani yao sasa, pokea kama sadaka.